Tuko tayari kubadilika, tuko vijana kama 10 hivi, tuko tayari, kikundi chetu kiko. Mapanga tumekubali kuweka chini Ustadh Obo.
Ikiwa kweli viongozi twataka kuibadilisha jamii yetu na society yetu, tusisimame kwa kulaumu, kumbe wa kulaumiwa ni sisi.
A full force of law will apply and we will not hesitate to use our firearms.
Pesa ya kula leo yenyewe sina, 100,000 nitaitoa wapi ndio ili nipate kazi?
Ukisikia hii kauli, si kauli ya makosa, ni kauli ya sawa. Lakini kwa nini tufikie mpaka watoto wetu wauawe?
Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza.
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa toba, rehema na kujisafisha nafsi, juhudi za kuokoa vijana dhidi ya makucha uraibu na magenge ya mitaani hatimaye zimepata msukumo mpya. Kupitia uzinduzi wa kipindi Kijana Badilika na Sheikh Obo, Mohamed Abdi Obo amesema dhamira yake ni kuwasaidia vijana kurejea katika misingi ya maadili, kujitambua na kujikwamua kiuchumi kupitia mafunzo ya pamoja na miradi midogo midogo ya kujitegemea.
Sasa kipindi na program Kijana Badilika na Sheikh Obo, tumeamua kuketi na vijana kutaka kujua matatizo yao. Naamini ya kwamba vijana hawa tukiwasikiliza wataweza kuwa vijana wazuri walio wazuri zaidi, kwa kuwa wao wenyewe ni wazuri.
Uzinduzi huo umefanyika wakati kukiwa na mjadala mpana katika eneo la Pwani kuhusu mbinu za kukabiliana na magenge ya kihalifu kufuatia kauli ya kamanda wa polisi ukanda wa Pwani Ali Nuno kuhusu hatua kali dhidi ya wahalifu.
So you have only two options, as normally say. You desist and accept salvation. If you are not going to accept salvation, the second is move out of the coast, entire coast region. To the contrary, a full force of law will apply and we will not hesitate to use our firearms. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na hii watu.
Baadhi ya vijana waliohudhuria hafla hiyo walieleza changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo uraibu wa dawa za kulevya, ukosefu wa ajira na shinikizo la maisha ya mitaani, huku wakiahidi kutumia mwezi huu wa Ramadhani kama mwanzo wa safari ya mageuzi ya kweli.
Mpaka sasa hivi mimi ni mbovu, kuna picha fani fanya ya MRI karibu 80,000, wazazi wangu hawana uwezo na hatuna makazi, bado shingo yangu mbovu sana. Na hiyo picha daktari wangu ameniambia afani kafanye Pande Aga Khan ama Mombasa Hospital.
Mimi ukiniambia nitoe 100,000 na pesa ya kula leo yenyewe sina, 100,000 nitaitoa wapi ndio ili nipate kazi?
Tuko tayari kubadilika, tuko vijana kama 10 hivi, tuko tayari, kikundi chetu kiko. Si pia tuwatie mradi wowote, tuko tayari kubadilika sasa hivi. Mapanga tumekubali kuweka chini.
Hafla hiyo ilihitimishwa kwa futari ya pamoja, kuswali na dua, ishara ya mshikamano, upendo na matumaini mapya.
Mungu akijalia, inshallah biidhnillah. Safari ndio inaanza sasa hivi, leo tumefungua, wiki inayofuata tutakwenda maskani. Baada ya maskani tuangalie vijana wengine nao shida zao gani, lakini mimi nina imani inshallah vijana watashirikiana naye kama alivyoshirikiana na sisi.
Vijana wako tayari kureform, vijana wako tayari kubadilika. Mimi niko na charity inayojulikana Al-Yatim. Kwa pesa zangu chache nataka kwa Ramadhani hii kuwashika vijana, kila kijana mwenye bidii kumfungulia mradi na kumwendeleza katika mradi wake. Iwe vipi serikali, pesa munazo, mwaweza kubadilisha hali ya vijana. Kwa nini hatushikamani sisi viongozi wa kidini na nyinyi viongozi wa kisiasa tukabadilisha hali ya vijana wetu?
Na katika nuru ya Ramadhan, matumaini yanarejea, na kwa vijana hawa huenda huu ukawa mwanzo wa hadithi mpya ya maisha yenye heshima, mwelekeo na baraka. Kutoka Barsheba, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, nimekuwa wako msimulizi wa makala haya. Mimi ni Abdurrahman Toya.